Kwa mafundisho ambayo tumejifunza wiki iliyopita linamuhusu Daudi. Daudi wakati anaelekea kwenda kushindana na Goliath, alikwenda kwa uwezo wa Mungu. Mungu ndiye aliyempa nguvu ya kwenda kupambana na Goliath. Hakuwa na kitu kingine mkononi, alikuwa na kombeo na jiwe. Lakini katika kupambana kwake, hatimaye Goliath alishinda. Daudi alishinda. Akamuua Goliath, mwamba Goliath. Lakini aliendelea, alivyomupiga akafa kwa jiwe, alikwenda kumkata na alikata shingo yake. Maana yake ni kwamba Goliath alikufa. Swali langu, je, Daudi aliruhusiwa na Mungu kukata shingo na kuua? Moja. La pili, je, ile amri ya sita ya kuua kwa Daudi ilikuwa ni halali? Asante sana.
Asante.
Pastor, umetufundisha kwamba tunapotoa sadaka tunasogea karibu na Mungu. Tunaizungumziaje Malaki inaposema leteni zaka ghalani mwangu ili muone madirisha ya mbinguni yatakavyofunguka na kumwagieni baraka za kutosha? Na wewe umesema hatutoi ili kupokea. Umesema tunapotoa tunasogea karibu na Mungu. Asante sana.
Pastor, mimi nikushukuru sana na nimevutiwa na hichi kipindi. Swali langu la kwanza katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 11, kwenye ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni, anasema utupe leo riziki yetu. Na kama alivyosema hapa kwamba umesema kwa mujibu wa sala ni kutusogeza miguuni pa Bwana. Sasa hile Yesu aliposema utupe riziki yetu, kwa uelewa wangu naelewa riziki ni mojawapo ya yale mahitaji, tofauti na ile Petro wa kwanza 4:5, Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 7 kama sikosea, anasema tumtwike Bwana wetu mambo yake, mizigo yetu tumtwike yeye. Swali langu ni kwamba Yesu pale anaposemea habari riziki yetu alikuwa anamaanisha nini? Swali langu la pili ni tunaambiwa katika Ezekieli 44 mstari wa 23, makuhani walipewa wajibu wa kuwafundisha watu, kuwapambanua kati ya mema, kati ya matakatifu na visivyokuwa vitakatifu. Sasa leo hii kuna neno umelisema hapo ukasema kuna masomo na mafundisho ya kishirikina yametokea. Na kwa kweli kwa uhalisia ulivyotamka, hata mimi mwenyewe nimeona huenda ni wengi waliosimama hapa. Kwa masikio yangu niliyowasikia walisimama hapa wakituambia, bana, ukitoa sadaka yako usiache hivi hivi, lazima uitie na neno. Na kwa kweli tulibidi, na mimi ilibidi sasa nianze kwa ushirikiano, maana akasema huenda mimi kuna mahali nilikuwa na feli, nikaanza ushirikiano kwenye. Sasa kwa mujibu huo wa kwamba wale wanaotufundisha tunatazamia wametumwa na Mungu atufundishe, kumbe badala yake tuna waganga wanaosimama hapa wanatufundisha ushirikina. Tulikuwa tuujui, wakatufundisha. Na hiyo nikukumbushe kwenye kambi la Magomeni uliwahi kuwepo, ukasema hata habari ya hizi MK zinazokuja ni matokeo ya sisi kuwa na mioyo migumu, lakini tulitakiwa tuweke kwenye bahasha. Lakini hapa nimekuwepo nikikuona Pastor, samahani, nimekuwepo nikiona viongozi wetu wa kanisa wakiwepo wakubwa hapa kwenye viti, lakini unashangaa watu wanapromote, anasimama huyu anasema nitatoa 500,000 na wanakuwepo hadi viongozi wakubwa. Sasa ninataka kujiuliza, wewe na wale waga mna utofauti ama nini? Swali langu kwenye hii haya yote, tumwamini nani na ni nani mkosaji? Wale wanaosimama kwenye mimbari kutufundisha ama sisi tulioko huku tunaosikiliza wanatuambia? Asante.
Usirudishe mic. Nianze kwanza na lile ambalo umeeleza la Yesu, utupatie riziki yetu. Utupe leo riziki yetu. Kama unakumbuka, tuzungumze na yeye na anajua tunahitaji. Yaani anafurahia sisi kuja kumweleza wakati anajua.
Kwa nini asitupatie kabla hatujamwambia? Hiyo ndio ilikuwa inatembea ndani ya kufungua msimbo wa sala. Pale anaposema utupatie riziki, haimaanishi sasa Bwana leo ndo tunataka riziki. Mojawapo ya eneo ambalo nilizungumza kwa dhati sana ni eneo hilo. Ni elezeo la imani alionayo mtu kwa Mungu anayetoa, aliye mtunzaji kwa watoto wake.
Naomba urudie, sijaelewa.
Ni uelewa wa mwanadamu kwa baba yake wa mbinguni ambaye anajua na anayetoa. Ni mwitikio, kama ningeeleza hivyo, ni mwitikio wa shukurani kwa utoaji wa maisha kwa watu. Haimaanishi kwamba kwa mfano leo, kwa mfano tumeenda, una chakula umebeba leo, unaomba. Unaomba nini saa hiyo? Kuna vitu vingi tunavifanya huwa hata hatujui ni nini tunafanya. Unaomba wakati unaenda kununua sokoni hicho chakula, ama kinapokuwa kimepikwa kimeletwa hapa. Kilichopikwa kiko hapa, unaomba nini? Unapoenda kununua sokoni unaomba nini? Au sisi ni wakati na kupeleka kijiko mdomoni. Ndipo inakuja kwamba habari ya kula na kunywa ama kuhusiana na mahitaji yetu kwa uzima wa sasa, ile sala inaelezea vile tunavyomwamini katika utunzaji wake kila siku. Ndio maana anasema utupe leo riziki leo. Na kama unakumbuka niligusia pia kwamba fanya kazi siku sita, na kila siku Mungu alikuwa anatoa, anabariki kazi za mikono. Mungu anachofikiria, anachozungumza kwako na mimi sio kwamba nimeomba saa hii nimepata. Tafsiri yake itakuja kuwa hivi, rafiki yangu, siku ambayo hutaomba na umepata, nani amekupa?
Mungu.
Amekupaje na wakati hujaomba? Hii ndio changamoto ambayo mara nyingi kwenye ile sala unaiona ama ninaiona kama vile inatia moyo katika swala lile. Kumbe anachozungumza ni mwitikio wa shukurani wangu kutambua mahitaji yangu leo yako ndani ya udhibiti wake na sina shaka na hilo. Ndio maana ya hiyo aya. Ni sawa na ile aya, hata kesho ungeniuliza kwamba usitutie majaribuni, ni rahisi pia kusema kumbe Mungu anaweza kututia majaribuni. Unaona changamoto iliyoko hapo. Usitutie majaribuni bali utuokoe na yule mwovu. Kwa hiyo ni rahisi mtu kusema kumbe Mungu ndo anatutia majaribuni. Sasa kama anatutia majaribuni, sasa mimi ninaombaje tena? Wanaambiwa hapana, nenda vizuri. Ni sawa na wanaosema kwenye Mathayo pia wanasema akaongozwa na Roho ili ajaribiwe. Kwa hiyo unaweza kusema kumbe Roho alimuongoza ili ajaribiwe. Sasa ni shida gani ikiwa Roho Mtakatifu kamuongoza Yesu? Kuna namna ambayo sentensi zinavyowekwa kwenye tafsiri kutoka Kiebrania na Kiyunani na lugha inayozungumzwa pale inaweza kukuletea shida, ukaona kama Mungu ndiye anayetuongoza kujaribiwa. Alafu tena baadaye Biblia inasema Mungu hamjaribu mtu wala hajaribiwi na mtu. Sasa unaanza kujiuliza, lakini si hapa amesema alimuongoza, alafu Yesu pia amesema usitutie majaribuni. Kwa hiyo ukienda haraka unaona kama mbingu zinahusika na mimi kujaribiwa. Sasa ndio hiyo nimeeleza hapo kwenye hiyo ya sala ili uone haimaanishi ya kwamba saa hii ndipo namueleza sasa unipatie saa hii, ila ni mwitikio wa kujua Mungu siku zote ananitunza, ni mwenye shukurani kwake. Ninaweza kufafanua namna hiyo. Lakini bi yake unaeleza kwamba hivi sasa tusikilize nani? Yesu alitueleza sehemu salama kwenye ile, hebu angalia, hebu fungua nani ana Biblia hapo alafu awe na mic. Hebu angalia kwenye Mathayo sura ya no, ni Yohana Injili sura ya 6 na hebu soma ile aya 45. Hebu soma pale uone kinachozungumzwa. Nenda tu hapo.
Yohana Injili
Ya Injili ya Yohana sura ile ya 6, hebu soma aya 45.
Nasema imeandikwa katika manabii,
Nasema imeandikwa katika manabii,
na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
wote watakuwa wamefundishwa na mchungaji Semba.
Na Mungu.
Alafu
Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu.
nani anafundisha?
Mungu.
Na wewe umesema nani wanatufundisha?
Naomba na mimi nisome Ezekiel 44 mstari wa 23.
Soma.
Inasema, nao watawafundisha watu wangu tofauti iliyopo kati ya vitu vitakatifu na vitu vya siku zote, na kuwafundisha kupambanua kati ya yaliyo machafu na yaliyo safi. Hii ilikuwa ni kwa habari ya makuhani. Kwa
Kwa hiyo baada ya kusoma pale makuhani watawafundisha watu, na hii anayosema Yesu kwamba wote watafundishwa na Mungu, nani anasema ukweli?
Yesu ndo anasema ukweli, ila ni watumishi wake na wao wanatakiwa waseme sawa na Yesu wao.
Yesu anasema ukweli.
Sasa wao wakisimama
Ehe, sasa ili hata kule kwenye Ezekiel hajasema uongo, ila anachoeleza ni kwamba anatumia mawakala wake kuwaelekeza watu kwenye neno lake. Pale tunapoelekezwa imeandikwa, hapo Mungu ndiye anayetufundisha. Lakini pale inapokuwa sio neno lake, inabaki ni uelewa wangu. Ndicho maana Yesu akasema imeandikwa katika manabii, wote watafundishwa na Baba yangu, na kila anayejifunza kutoka kwa Baba anakuja kwake. Kwa hivyo ninamaanisha nini? Pamoja na yote hayo, mimi siwezi nikawasemea kwamba wanafanya makusudi au uelewa wao ndio hapo ulipofikia katika mada hiyo. Ila wewe na mimi tunatiwa moyo kuwa kama Waberoya. Waliyachunguza nini?
maandiko
Maandiko. Usalama wetu unabaki pale. Mtu anaweza kuja hapa akasema, na mara nyingi vitu kama hivyo tunavisema wakati wa kuhubiri, lakini ni vizuri kama inapokuwa wakati wa kufundisha, maana yake tutauliza maswali ili atuulize. Kwa mfano ile ambayo umetoa hapa kwamba ya kuisemea sadaka, sisi tuna nafasi ya kuwauliza, atuambie kwenye Biblia tunapoona walipoisemea sadaka. Unajua kuna vitu vya unavipokea halafu kwenye Biblia hata hakuna ulichoambiwa hapo, alizungumza uelewa wake, halafu hapo unadhani naye umefundishwa na Mungu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini?
kweli.
Ndio kweli. Kwa hiyo nikiwa nitazungumza kitu ambacho haijaandikwa, kiache. Huo ni uelewa wake. Akisema imeandikwa, hairuhusu Biblia ifafanue. Na ndicho hicho ndicho Waberoya wanaotajwa katika upande kama huo. Kwa hivyo hicho ndicho naweza nikakueleza alichosema Ezekieli, watumishi wake ni kweli. Na bado kwenye Ezekieli utaona hata wakati wa Yeremia wako waliofundisha watu uongo, lakini wako wanaofundisha si kwa sababu wanajua ni uongo, ila ndio uelewa kabisa, anaamini kabisa ndio ukweli kabisa. Hata mimi ambaye ama wewe uliyeisemea hiyo sadaka, nilifanya hivyo ama ulifanya hivyo ukijua ni ukweli kabisa. Na Yesu akatuambia tu, Baba uwasamee kwa kuwa hawajui. Kwa hiyo kama sijui, mbingu zinajua sijui. Kama ninafanya makusudi huko najua ukweli, basi nimeamua kuisemea Biblia makusudi. Na Mungu sio bali, huwa apiganiwi, atajitetea mwenyewe kwa kupotosha watu wake. Hicho ndicho naweza nikaeleza. Kwa hiyo wakati sisi tunafundishwa, ndio maana kanisa hili linatia watu moyo kusoma Biblia, ili hata anapofundisha imeandikwa wapi, na kama hiyo nafasi haikuipata ya kufundisha, bado ameeleza wote tutafundishwa na Mungu. Hayo ndio ninaweza nikaeleza kwenye swali lako. Asante sana. Swali la pili ama la pili, mzee Madu umeuliza, ameenda wapi mzee Madu? Okay, yuko pale. Mzee Madu umeuliza habari za Malaki 3 aya 10.
Leteni zaka kamili, ikiwemo chakula katika nyumba yangu, ili mpate kujua ya kwamba nitawafungulia madirisha na kumwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mojawapo ya aya ambayo imetumiwa vibaya sana kutia watu moyo kuwa waaminifu kwa matoleo ni hiyo aya, na inatafsiriwa kila mtu utafikiri ni kama ulaji, kila mtu anaigawana anavyoona. Ninarudia kwamba Mungu anajua uelewa wangu kwenye hiyo aya, alafu pia anajua ninachofanya hapo nasisimua watu kwa maneno ya uongo. Sasa ngoja kidogo usikilize. Nini maana ya kufungua madirisha ya mbinguni alafu amwage mibaraka? Neno hilo kwa mara ya kwanza limetajwa kwenye Mwanzo sura ile ya 7 aya ya 11, wakati wameingia ndani ya gari safina, alafu Biblia inasema Mungu akafungua madirisha ya mbinguni. Alipofungua madirisha ya mbinguni nini kilitoka? Naulizeni kanisa, kitu gani kilitokea? Ilikuja mikate? Nauliza, ilikuja mikate? Naam? Siwasikii. Ilikuja mvua. Mara ya pili likatajwa kwenye Mwanzo sura ile ya 8 na ile aya ya 2, madirisha ya mbinguni yakafungwa. Yalipofungwa mvua haikuja. Mara ya tatu inatajwa lugha hiyo hiyo kwenye Wafalme ya pili sura ile ya 7 na aya ya 2. Safari hii ni yule akida, wakati Elisha anasema kesho chakula kitauzwa kwa bei kama na sifuri, kama bure. Alafu akida akasema hata kama Mungu angefungua madirisha ya mbinguni haiwezekani chakula kipatikane kwa bei nafuu kama ile. Elisha akasema hiki kiburi sio cha kawaida, wewe umepoteza sifa, maana ni kufuru mbaya mno. Alimjua Elisha ni nani, na Elisha hajasema kama yeye, amesema kama Bwana aishivyo kesho chakula kitauzwa kwa bei. Alafu wewe unasema ina maana ni Bwana ni muongo. Elisha akamwambia, sikiliza, umeruhusiwa kuona kwa macho lakini hautakula. Na ndivyo ilivyokuwa. Aliona, hakupeleka hata kijiko mdomoni. Lugha inayotajwa ni madirisha ya mbinguni. Huyo anahitaja kwa kukebei kwamba Mungu anaweza alete in abundance, kwa wingi, hata kama wajalima wakaotesha wakapalilia wakavuna wakapura, Mungu anaweza aandike meza watu wakapata bei nafuu. Na mnaelewa kile kisa alichokifanya kwa Washami na wenye ukoma wale wanne, ndio kisa kiko pale. Nini kinaposemwa pale? Nini kinaposemwa pale? Musa akiandika katika baraka na laana kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28 aya ya 12, anasema Mungu atafungua awapatie hazina yake nzuri, nayo ndiyo mvua kwa wakati. Unapoenda kwenye Malaki, hazungumzi katika ombwe. Lugha ya kufungua madirisha sio kuleta hela, ni swala la hazina ya mvua. Na mvua maana yake anatoa maisha. Hiyo ni kidokezo cha kwanza kukusaidia kurudi kidogo reverse. Cha pili, hapa nabii nikupeleke kwenye lugha. Ile lugha anaposema ili mpate kujua ama kuona. Unajua kwenye Kiswahili inaelezea hapo, lakini lugha yake inasema anapotumia lile neno mkanijaribu asema Bwana. Ukienda kwenye Mwanzo pia 22, Mungu akamjaribu Ibrahimu. Ukienda kwenye kitabu kile cha Yakobo, mtu akijaribiwa asiseme anajaribiwa na Mungu, maana Mungu hamjaribu mtu. Kiswahili kina majaribu tu. Hata darasani wanasema, mwalimu anasema jaribio la kwanza, jaribio la pili, jaribio la Kiswahili kiko namna hiyo, hakina neno jingine. Angalau Kiingereza wanatumia neno test ama temptation.
Na sasa inapokuwa testi, unajua testi maana yake nini? Mpatie mtu kitu cha kufanya afae, ndio inaitwa testi. Mwalimu anapotoa testi kwa mwanafunzi, lengo ni ili mwanafunzi ajue hivi nimefaa kwenye hii mada, nina uelewa unaohitajika, ili afanye juhudi. Lakini ikishakuwa temptation, maana yake uweka kitu cha kumfanya aanguke. Biblia inaposema Mungu hamjaribu mtu, ni pale ambapo mwanadamu anapoanguka asije akasema ni Mungu ndio alipanga nianguke ili nijifunze. God does not tempt anybody. Lakini ile ya kumtesti Ibrahimu, kutesti hii maana yake ni kwamba anawapa mtihani ili wafae. Maana kuna vitu ambavyo bila Mungu kuwapatia hiyo, tuna Waingereza wanatumia neno exposure, anawa expose, anawafanya waone, kumbe nilidhani niko sawa, kumbe kuna doa hapa, kuna doa hapa. Mungu analazimika kuturuhusu tuone mambo fulani ili kurekebika kabla hatujachelewa. That is testing. Sasa kwenye Malaki inaposema mkanijaribu, kwa Kiebrania hayo majina ni maneno hayo ni tofauti kabisa. Inayotumika kwenye Malaki mkanijaribu, sio kwa maana ya kwamba fanyeni ili muone, ila lile neno linamaanisha hivi, thibitisheni ya kwamba ninaishi. Nisikilize vizuri. Prove that I exist. Wale wanaorudisha zaka, manake Mungu amehitaji kwa uaminifu, ametoa sadaka kwa uaminifu, wanathibitisha hivi, Mungu wetu yu hai, maana tunatoa katika kile tunachopokea. Amefungua madirisha, amemwaga baraka na amenipatia. Kwa hiyo ninaporudisha, sio kwamba Mungu ana njaa, ila ninathibitisha hivi, our God liveth, Mungu wangu anaishi. Sasa kwa sababu ya kutokujua, narudia, wale wanaotumia hiyo Malaki kwa kuwa hawaelewi, Mungu anajua hawaelewi. Mimi nikuulize swali mzee Madu, nione wale ambao washiriki ambao ni waaminifu kwa zaka na sadaka, nyosha mkono. Mnataka kusema hampo? Tusibabaishane. Haya, asante. Mimi niulize tu hivi, kama hao watu wote wa Bwana hao ni waaminifu kwa matoleo, ninaomba watu wawili watatu waje wachukue maiki waseme kwangu alishagajaza mpaka hakuna nafasi. Njoeni mshike maiki. Maana ndio Malaki. Ni nani ambaye kwa kuwa mwaminifu wa zaka na sadaka Mungu alishagajaza mpaka hakuna nafasi? Nyosha mkono. Sasa maana yake nini sasa? Maana yake uelewa wa hiyo Malaki 3 ni nje kabisa tulio nao sisi. Na saa nyingine anayezungumza, unajua Mungu atajaza, hapo mchungaji Semba amekomaa, muulize yeye kama kwake walishagajaza hakuna nafasi. Mambo ya ushirikina tu. Unajua tusidanganyane hapa. Watu wa Mungu wanajikunja uaminifu wa zaka na sadaka, wanasubiri wajaziwe mpaka nafasi hakuna. Yeye huyu mwenyewe anayewaambia mkiwa waaminifu Bwana atajaza, muulizeni kama alishasema Bwana imetosha. Kwangu umeshajaza imetosha Bwana. Kama hakuna, ndio maana watu wameacha kuwa waaminifu, akili ya kuambiwa walishachanganya na za kwao, wakaacha kuwa waaminifu, na ni kwa sababu ya mafundisho, matafsiri isiyo sahihi. Ni sawa na mtu anakueleza unakuwa msichana, ukiwa mwaminifu lazima utaolewa. Fungu gani hilo la Biblia ambalo linasema ukiwa mwaminifu lazima uolewe? Binti anakomaa kuwa mwaminifu ili ajaolewe, mwaka mwingine, mwaka mwingine, 7. Mwisho anasema atakaye kuja huyo huyo. Alafu kinachomkasha tamaa wale ambao anawajua kwamba ni wahuni ndio wanavaa shera. Hii dunia hii. Mwisho anasema kile ya kuambiwa. Biblia inasema wewe mwaminifu hata kufa. Haisemi wewe mwaminifu hata uolewe. Hamna. Haijawahi kusema wewe mwaminifu mpaka upate mali. Hamna.
Formula ya mali, fanya kazi siku 6. Formula ya mali, maisha yasiyo na anasa. Formula ya mali ni kuwa na maarifa ya hiyo kazi unayoifanya. Yani hakuna mara popote eti unaenda unafunga na kuomba upate mali, eti unarudisha zaka na sadaka upate. Huo ni mchezo wa biko. Biko peleka biko. Kwa hiyo mzee wangu, mzee Madu, hata hao wanaotuhubiria ukiwa mwaminifu wa matoleo baraka zitamwagika, hata kwake yeye ni shahidi. Kiatu kishagaliwa sole kimebenduka, alafu anatuhubiria hapa ukiwa mwaminifu Bwana anajaza. Tuache ushirikina. Haya ni mazingaombwe. Ni sawa na mganga wa kienyeji, nataka nikupa dawa ya kupata dhahabu, na mtoto wake wa kuzaa hata rangi ya dhahabu haijui. Kwa hiyo sijui nimejibu mzee wangu. Kwa hiyo ndio hiyo kitu kwamba ina maana. Hebu thibitisheni ya kwamba mimi ninaishi. Ndio maana waaminifu wa zaka na sadaka wanathibitisha Mungu wao yu hai, anaishi. Kwa hiyo wanaishi kwa sababu yake. Kama ile kwenye kitabu cha Matendo sura 17 aya 28, ndani yake tunakuishi, tunakwenda na kuwa na uhai. In God. Na kwa sababu hiyo ndio maana anaishi kwa uaminifu. Sio kwa sababu apate hela nyingi. No, ni test of character. A test of existence. Ndicho ambacho ninajaribu kueleza. Mzee wangu ameuliza hapa, Daudi aliruhusiwa na nani kuua? Tulisoma Samueli ya kwanza sura ya 17 na ile aya 47. Daudi alimwambia Goliath, hii vita ni ya Bwana. Alichotaka ajue Goliath, yeye sio champion, yeye sio shujaa, ila ana step to forward. Alimwambia kabisa, leo Bwana atakupatia mzoga wako, ndege wa angani watakula, kwa sababu umetukana yeye na majeshi yake. Watu watajua leo, kwa sababu umejimwambafai kwake, unaenda kuliwa kichwa leo. Nani alihusu? Ilikuwa ni vita ya Bwana, ilikuwa ni kwa ajili ya jina lake. Swali na baki, alifanyaje? Kwa sababu yeyote anayemkana Mungu, alieleza amechagua mwenyewe mauti. Hiyo ndio kitu cha hatari. Mkichagua upande wake, tumechagua uzima. Tukichagua kinyume na yeye, tumechagua kifo. Kuna aya moja ambayo imeandika ni jambo zito sana kwenye kitabu cha Yuda sura ile ya kwanza, ni sura moja tu, alafu ile aya ya 5. Hebu isome hiyo aya. Natazamia mtu mmoja awe na microphone pale. Kwa hivyo aliye kwamba nani alimwambia Daudi? Daudi mwenyewe ile vita haikuwa ya kwake. Ingekuwa ya kwake hakuna kitu angelifanya kwa Goliath. Ni Mungu mwenyewe. Na ni kwa nini Goliath na Wafilisti walichagua kifo? Njia ni hii. Walikuwa na ushahidi mwingi sana wa kujua Mungu wa Israeli, lakini waliamua mpaka Goliath akasema na walaani kwa jina la miungu yetu. Yaani analaani eti na anakasi Yehova na majeshi yake. Dhambi inaua. Kwa hiyo ilimuua Goliath na Wafilisti. Bi yake alikuwa ameuliza amri ya 6 kwamba usiue. Hukumu za Mungu ni za haki, na atakapokuja, Biblia inasema mauti na kuzimu, kuanzia shina ambayo ni shetani na malaika waovu na wanadamu wasiomcha Mungu, Biblia inasema watatoweka. Petro anasema watatoweka siku ile. Kwa nini? Kwa sababu ametaja Yohana kwenye Ufunuo, Yesu akisema mwenyewe, naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu sawasawa na kazi zake. Maana yake Yesu anapokuja, tukiwa waaminifu, anakuja kutulipa ujira. Vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ingieni katika furaha ya Bwana. Kwa waovu amezungumza, anakuja na ujira. Yaani kifo ni malipo halali. Kama mbingu hazitatoa malipo hayo, atakosa kuwa Mungu wa haki.
Haya, anakuja kutoa malipo kama ambavyo unafanya kazi na mwisho wa mwezi unapata mshahara. Mwisho wa maisha haya tumefanya kazi, tumechagua, na atatupatia iliyo haki. Usisahau Mungu ni wa kweli na hukumu zake ni za haki, na atapata malipo kwa kila kazi ya mtu ilivyo. Kwa hivyo usiue, ni maana yake ni yeye tu aliye na uwezo wa kuondoa uhai, kwa sababu ndiye aliyeumba uhai. Mwingine yeyote hana uwezo wa kuondoa uhai chini ya jua. Kwa hiyo anapokuja kuondoa uhai ni kwa vile ndiye aliyeumba uhai. Ila kwako wewe na mimi, hata angelikufanyia nini, hatuna sifa ya kuondoa uhai wa mwanadamu. Kwa nini? Kisasi ni cha Bwana. Siku atakapokuja ndiye atakapotoa malipo halali. Amani ya Bwana iwe nawe mzee wangu. Asante.
Asante mchungaji. Asante sana mchungaji. Tumechukua muda lakini kwa ajili ya ufafanuzi mzuri kwa kupata uelewa mzuri zaidi. Basi tupate maswali mengine matatu, pamoja na kwamba muda wetu unakwenda, tupate maswali matatu. Upande huu hakuna mikono, ukichelewa mimi nasogea tu. Kule hakuna. Hapa katikati nimemuona Mzee Lusiu amenyosha mkono huko juu sana. Na kukaribisha Mzee Lusiu. Mzee wangu, tukipata muda nitakuruhusu. Ngoja tuwaruhusu kwanza ingine. Pale nyuma pale nimeona mkono. Baada huyu ambaye kuja aliuliza swali akajibiwa, wewe ambaye umenyosha mkono juu. Alafu upande huu kuna mkono nyuma kabisa kule karibu na kwenye mic. Alafu kuna mwingine nafikiri nimezuiwa hapa siuoni, lakini nitarudi tena baadaye. Naomba msogee hapa mbele. Kuna ambaye amesimama kabla sijamruhusu. Alikuwa wa kwanza. Haya basi njoo. Alafu na kule kwenye spika kule, karibu na spika kule, sogea huku. Naona wanakuwa watano. Mchungaji, tutapata nafasi ya.
Hebu njoeni tuone wenye maswali au waliopewa namba. Maana mengine hata asipojibiwa haitafanya wakose uzima wa milele.
Ni kweli kabisa.
Haya, asante. Haya, uliza straight moja kwa moja.
Sasa mtauliza maswali matatu, mchungaji atajibu kwa kifupi sana. Alafu utafuata mengine matatu. Na watenganisha maswali kwa sababu ya tusije tukayasahau.
Asante mchungaji, umetufundisha mambo mawili ya sala na dua. Nilikuwa naomba utilie mkazo, urudie kidogo hapo, tutilie mkazo kwenye swala la dua. Kitu ambacho ulizungumza ni kwamba watu wengi wanakuja kwenye sala lakini wameleta shida zao, mambo yao mengi, lakini sio kwenye swala la sala. Nilikuwa naomba utufafanulie vizuri hapo kwenye swala la sala, tofauti vizuri kati ya sala na dua. Swali la pili, kanisa la Waadventista wa Sabato, makanisa mengi nimeona kwenye swala la maombi kuna kuwaga na boksi la maombi linakuwepo. Mara nyingi linatumika sana siku za Jumatano, wanaita siku ya maombi, na boksi la maombi linakuwepo. Ukazungumza kwamba, ukauliza swali, hivi ni kweli Mungu kwamba anashindwa kuona kusikia maombi ambayo yaliyoko ndani ya mioyo yetu, anashindwa kujibu mpaka muandike maswali muweke kwenye maboksi? Swali langu liko hivi, kama kweli Mungu anajua kusoma ndani ya mioyo yetu, anajua maombi yetu, sasa hili swala la kuomba kwa sauti, kuomba kwa makundi, watu wawili wawili, watu watatu watatu, hapo inakuwaje? Kwa sababu Mungu umesema anasikia, anajibu maombi hata ya moyoni ambayo tunayawaza. Hapo nilikuwa naomba utusaidie kidogo kufafanua.
Sala ni kujisalimisha kwa Mungu kwa lugha fupi tu.
Lakini dua ninapozungumza na Mungu kuhusu haja zangu ndio inaitwa dua. Nilichoeleza wakati ule ni kwamba hii nyumba inaitwa nyumba ya sala, lakini inakuwa kama ni nyumba ya dua. Sala maana yake maombi yanatuunganisha sisi. Sala ni kutuunganisha sisi na yeye, kwa maana ndio jambo kubwa katika fursa ya sala. Nikiunganika na yeye nina amani katika swala zima la dua, hata kama nisione nimepata hicho ninachohitaji kwa wakati huu, lakini kuunganika na yeye ni muhimu kuliko chochote. Nikatoa mfano, watu wanaweza wakaingia kwenye kufunga, lakini ukiangalia orodha wanayohangaika nayo ni dua peke yake. Lakini tuliona kama kuna mahala pa kuwa makini serious, ni kwamba ninawezaje kuwa na Mungu wangu kwa hali yoyote nilionayo, ninavyo ama sina. Ndio maana kwenye ile Wafilipi sura ya 4 aya ya 13, na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hayo yote ameyataja. Nimefundishwa kushiba, nimefundishwa kuona njaa, nimefundishwa kuwa navyo, nimefundishwa kutokuwa navyo. Hiki. Kwa hiyo anapoeleza hivyo na anasema kabisa nimefundishwa, maana yake ni kwamba ndipo anasema nayaweza yote. Kwa nini anaweza kuwa hivyo na mbingu hata kama hana hayo mengine? Amefundishwa. Kuwa na Mungu ni zaidi kuliko kukosa kingine chochote ambacho kinahusu kwa sasa. Na Yesu ametutia moyo zaidi kwamba tafuteni ufalme wa mbinguni na hayo yote mtazidishiwa. Na akieleza anajua kwamba mnahitaji. Sasa ukija kwenye hiyo bi yake ambayo unaelezea katika swala la kuandika, nilieleza siku ile nikasema Mungu anasoma mpaka kwenye moyo. Usichanganye na ile tunaomba wawili watatu na nini. Kuna swala la kuomba, kuzungumza, kusali, alafu kuna swala la kuandika. Nilichokuwa ninaelezea ni kwamba imefikia hatua mtu hata hawezi kuamini anaweza kuzungumza na Mungu, ila anaamini mpaka amwandikie, aweke kwenye box. Lakini Biblia nzima mwanzo mpaka mwisho katika swala la sala ni mimi kujisalimisha kwake. Ila kama unadhani kumwandikia nayo ni kujisalimisha, nilikuwa ninaelezea vile Biblia inavyosema kuhusiana na fursa ya sala. Ni mimi kuungana na yeye. Nilipokuwa nazungumzia habari ya uvumba. Kwa hiyo ndicho nilikuwa naeleza pale. Sasa zaidi ya hapo, kama hujaelewa utaendelea kufahamu zaidi. Ila lengo ni hilo, ninajitoa kwake, ninawasiliana na yeye. Situmii media nyingine. Ni mimi ndiye ninayekuja. Kama unavyokuja kanisani hapa, ikiwa wewe kuja kwako kanisani hakutoshi mpaka umuadresi kwa barua. Mimi sina cha kukwambia kingine, ila napaswa kukwambia njoeni mkaribie Mungu, jiwekeni mikononi mwake.
Asante mchungaji, nafikiri tuyachukue maswali yote ili muweze mrudi mkakae, ili mchungaji ajue namna ya kuajibu, aweze pia na kuratibu muda wake. Kwa hiyo uliza swali, ukimaliza unarudi kukaa, mwingine naye anauliza, tutachukua, alafu mchungaji atajibu kwa pamoja.
Swali langu liko katika mafungu matatu ya ndani ya Biblia. Fungu la kwanza linatoka kwenye kitabu kile cha Mika 7:7, 6:6 mpaka mstari wa 7. Mika anasema ya kwamba hamkaribie Mungu kwa kitu gani? Lakini kule mstari wa 7 akasema ya kwamba mwanadamu, Mwenyezi Mungu ameshakuonyesha mambo yote, inakupasa kwenda kwa rehema na Mungu wako. Na pia fungu lingine liko kwenye kitabu cha Hosea 6:6, maandiko yanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anataka tumtolee moyo, hahitaji sadaka, bali anahitaji kwenda kwa unyenyekevu. Na pia Yesu Kristo tena akaja akarudia hayo maneno kwenye kitabu kile cha Mathayo 12 mstari wa 7, akasema nendeni mkajifunze maana ya maneno haya.
Nataka rehema na wala si sadaka. Na kama mungaliyajua maana ya maneno hayo, msingeliwalaumu wasiokuwa na hatia. Je, Yesu alipokuwa akizungumza hayo maneno alikuwa anamaanisha nini kwa habari ya sadaka? Asante.
Nafikiri mwenyekiti, nenda usome tu muktadha. Hiyo ni issue sasa ya namna ya kusoma Biblia, kwa sababu kila aya uliyoichomoa ina muktadha tofauti kabisa na alichokuwa anazungumza. Kwa hiyo ni vigumu leo kuanza kujibu kila aya kwenye muktadha wake, ila ni yeye sasa aone hivi, mbona sadaka tena hapa, mara umkaribia na sadaka, mara nataka rehema. Ni muktadha tofauti kabisa na maana yake. Kwa hiyo ndicho maana nilitaka kusema kwamba ni swala hasa la usomaji wa Biblia. Endelea kusoma Biblia.
Mzee Lusiu, karibu.
Katika maombi ninaweza nikawa namuomba Mungu kila siku kwamba naomba dhambi ikome katika maisha yangu, na imani ndogo labda kama punje ya haradali, lakini naomba hivi ili ikiwezekana iwe hivyo. Je, uwezekano huo upo? Na ikishakoma itakuwaje katika maisha yangu kuanzia sasa mpaka Yesu anapokuja?
Hautaki ikome mzee?
Naam,
Hautaki ikome?
dhambi nataka ikome.
Oh, asante.
Yeah.
Haya, asante. Mwingine?
Na lingine la pili, katika maombi mara nyingi nasikia watu wakisema tunakushukuru kwamba unatusaidia pamoja na kwamba hatujafanya neno lolote lililo jema, ni wema wako tu. Lakini mtu amerudisha zaka na sadaka kwa uaminifu, ametoka nyumbani kwake, amekuja, amewahi kanisani, anasoma neno la Mungu. Ukisema kwamba hatujafanya jema hata moja, je, hii ni kweli au si kweli? Na inakubalika au haikubaliki? Naomba niachie hapo.
Mzee Lusiu, sorry, Mzee Lusiu, sijui kama hilo umelipata eh?
Anamaanisha kwamba ni kweli kwamba hakuna jema lolote amefanya anapoomba kwamba hakuna lolote tumefanya katika sala anapozungumza hivyo, ndio swali lake.
Asante. Patie mwingine.
Pastor, nashukuru sana pia kwa nafasi ya upendeleo. Mimi nilikuwa naomba niulize maswali mawili mafupi. Swali la kwanza, katikati ya wiki ulizungumzia ya kwamba tulioitwa kwa jina la Bwana hatutakiwi kwenda kukopa, maana tukikopeshwa tutakuwa watumwa wa wale watu waliotukopesha. Sasa mimi nikawaza, je, ni halali kwa taasisi ya Mungu kwenda kukopa? Swali langu la kwanza ni hilo, nilikuwa naomba majibu, na kama ni halali, kama kuna mwongozo tuweze kupatiwa, na hii itatusaidia sisi vijana hata mbele ya safari tutakapokuja kwa wazee, namna ya kufundisha wengine. Lakini swali la pili ni kwamba tunaishi katika uchumi, tunaishi katika ulimwengu ambao ni shindani sana kiuchumi. Imefikia sehemu vijana hata walioko kanisani wanaamini swala la kubeti ni halali na wana hoja za msingi. Hii mada shaye kuzungumza kwenye makambi ni hapa hapa kanisani, tukakosa majibu. Labda utusaidie kwa leo, kwa sababu swala kubeti unasema hata uwekezaji, kwa mfano ukienda kuwekeza kwenye masoko ya fedha kama forex, na yenyewe inaonekana kama vile ni kubeti, kwa sababu unaweka fedha halafu unakuwa unachungulia soko linapanda linashuka. Kama litapanda utapata gain pale, likishuka maana yake unapata hasara. Yaani ni kama vile kubeti. Hata huku pia watu wanaweka pesa, wanasubiria matokeo kwamba kama watafanya hivi watapata fedha. Sasa swala la kubeti ni halali ama si halali kulingana na ulimwengu wa leo, kwa sababu kuna forex, kuna masoko ya fedha, kwa mfano Dar es Salaam Exchange, Stock Exchange, na yenyewe inaonekana kama vile ni kubeti. Je, sisi Wakristo tunaruhusiwa mimi nikawekeze fedha kule hafu niwe risk taker, nikipigwa niumie kidogo kidogo, au ni dhambi? Swali langu la pili.
Asante. Mwingine.
Mimi mchungaji nataka ni kama nataka niongezee, lakini pia nataka niulize swali kufuatana na somo la Alhamisi. Sasa hivi hapo ulivyoongea mchungaji, nimesukuma kuongea kitu kwamba mwanadamu anachagua kupotea mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema usikae na hasira mpaka jua lichwe. Yaani usikae na hasira kifuani mwako mpaka jua lichwe. Sasa kuua mara nyingi tunachukulia kama kuua ni kumchukua kisu si mtu umchome, Lakini Biblia iko wazi kwamba hasira yenyewe kumchukia mwenzako mpaka mwaka mzima bado unaye rohoni. Hiyo kwa kweli ni kama umeshaua tayari kwa maandiko ninavyosoma na ninavyoelewa. Sijui hapo kama nitakuwa nimechangia, nimeongezea au sijaelewa. Lakini la pili, Alhamisi mchungaji uliongea kitu kwamba Roho Mtakatifu anapokuongoza ndani ya Roho, ukaona anakuongoza kabisa, ukaongea hata kama ukienda kwa viongozi unaongea unaonekana kama unapingwa au unasikia pembeni watu wanaongea, lakini yale maneno baadaye ya kusikiliza yule Roho anayeongea ndani yako, wewe unasikia hao watu ambao wanaongea. Kwa kweli mchungaji, kama Roho wa Mungu ananiongoza na nina uhakika kwamba huyo ni Roho wa Mungu, alafu ninaongea napingwa, mchungaji, hapo naomba unisaidie, nifanyeje? Hapo ndio hayo nilikuwa nauliza.
Mchungaji, mimi na maswali mawili. Swali la kwanza linatoka katika Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Asubuhi umetufundisha ulipokuwa ukizungumzia test of equality, masuala ya time and chance. Na katika Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa swali langu ni kwamba tutajuaje wakati wa Mungu juu ya jambo fulani kwenye maisha yetu? Kwa sababu kuna nyakati unaomba lakini unachukua muda upati, na tunafarijiana kwamba pengine wakati wa Mungu bado haujafika. Wakati kwa kila kusudi. Tutajuaje wakati wa Mungu juu ya jambo fulani kwenye maisha yetu? Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili ni kwamba ni swala la ujumla kidogo. Nafahamu kwamba mimi siendi mbinguni kwa sababu ni Mwadventista Msabato, na wala sikubaliwi kwa sababu mimi ni Msabato. Sasa je, what's so special about being an Adventist? Ni kitu kipi hasa, umaalumu upi hasa ambao tuko nao sisi kama Waadventista wa Sabato, ikiwa sio tu kwa sababu ya kuwa Msabato unaokolewa?
Asante mchungaji kwa masomo mazuri. Swali langu ni matokeo. Tumekuwa na majuma mengi sana kila mwaka ya uwakili, na lengo ya hizi semina ni kutufanya watu tubadilike, lakini napata tabu kuona kwamba tunajifunza, lakini nikisikia ripoti labda za wazini hasa kwenye uaminifu kwenye kutoa zaka na sadaka, pasenti huwa inabaki pale pale. Mara nyingi inacheza, tanisaidia Pendo, sijui ni kama 30% hivi, 30% ndio ya washiriki wote ndio huwa wana, na ni miaka yote naisikia inacheza hapo hapo. Sasa najiuliza, je, hii yumkini ni mioyo migumu ya sisi washiriki au ni aina ya ufundishaji wanafunzi tunakuwa hatuelewi? Hilo ni moja. Lakini la pili, kwenye ishu ya sadaka, hasa ile ya 10%, mafundisho mengi yametolewa hapa na wachungaji mbalimbali, lakini naona bado kunakuwa na mvutano na ukakasi mkubwa sana kuhusu sadaka 10%. Na labda hiyo kama ilizungumzwa, lakini sijaisikia ukiizungumzia kabisa katika hili juma, labda utusaidie katika hilo. Kwa nini kunakuwa na ugumu, na hata ikifundishwa inafundishwa, lakini inakuwa na maswali magumu, lakini mwisho wa siku hatuoni matokeo yake yani kama matokeo yake katika utoaji wetu. Asante.
Naomba niulize swali la mwisho. Nina swali moja kwa niaba ya watu wetu wanaotufuatilia mtandaoni na swali lingine la kwangu binafsi. Naomba nianze na la kwangu. La kwangu ni juu ya nadhiri. Kwamba nauliza kuhusu juu ya nadhiri, kuweka nadhiri.
La kwako?
Kwamba nimekuja madhabahuni kama hapa na sadaka yangu, nikasema Mungu, kwa sadaka hii naweka nadhiri ya kwamba ukinijalia nikapata mtoto wa kiume nitamleta madhabahuni hapa naye atakuwa mtumishi wako. Nimeinenea. Je, nitakuwa nimetenda ile uliyosema ya ushirikina kwa sababu nimeinenea sadaka na kwa kuweka nadhiri? Swali la pili, watu wanauliza unaposema kwamba nikinenea sadaka nakuwa nimetenda hiyo, yani unakuwa yani labda wanataka ujaribu kuelezea unaposema unakuwa umetenda ushirikina ni kwa namna gani? Kwamba mimi nimenenea tu sadaka natendaje ushirikina? Labda uelezee kwamba ukisema hivi unakuwa umeisemesha, ukisema hivi unakuwa umefanya ushirikina. Asante.
Subiri kidogo. Ushirikina ni swala ambalo limeandikwa moja kwa moja kwenye Biblia katika Samueli ya kwanza sura ya 15 aya ya 22 mpaka aya ya 24, wakati Samueli anamwambia Sauli, maana kuasi ni sawa na dhambi ya uchawi.
na kutokutii ni sawa na vinyago. Lugha ya ushirikina ni kwa sababu ya uasi, kutofata neno la Mungu. Sadaka haisemeshwi. Kishajua hivyo, umeshatoka kwenye udanganyifu mwingi sana wa shetani. Mbili, sadaka ni mimi ndiye ninayejitoa kwake, sio Mungu ana shauku na hizo hela, ng'ombe nini. Ni mtoaji. Ukishajua hiyo pointi ya pili, umezidi kutoka kwenye udanganyifu wa shetani. Tatu, nirudi kwenye mfano wako. Umeweka nadhiri upate mtoto. Umesema mtoto gani?
Kwa kiume.
Hiyo nadhiri yako ni kwa ajili ya nini?
Mungu ajibu maombi. Kwa yani ni mfano kwamba labda mtu kaoa alafu amechelewa kupata mtoto, labda kakaa kwenye ndoa miaka 10, sasa ikafikia hatua wakasema nadhiri, mtu akiweka nadhiri, nadhiri zina majibu kama utaiondoa, lakini nadhiri ulioiweka. Sasa ndo nikatoa mfano kwamba nimekaa labda miaka 10 sijapata mtoto, nikaja na sadaka yangu nikanena hayo niliyosema, mfano uliotoa, nikaiweka ile sadaka, Mungu kweli akajibu.
Aha.
Na mimi kwa sababu nilimwambia Mungu nitaleta mtoto madhabahuni, nikamleta kweli, nimeiondoa nadhiri.
Sasa
Je, ni ushirikina?
ninachoweza kufahamu kwenye hilo swali, watu wa Mungu wengi hawajui nadhiri ni nini. Basi ni hiyo tu changamoto, na inahitaji fundisho kabisa, sio kitu cha mzaha. Kuna ajenda hiyo, ndio maana ameandika vizuri, Mungu hawi radhi na wapumbavu. Ukishatamka kitu ukaondoe. Si ni sawa na watu ambao tunafanya hapa vitu vya ajabu, nitaleta misumari, nitaleta mfuko wa simenti, nitaleta nini, alafu anapotezea. We, Mungu hawi radhi na wapumbavu. Na ni Biblia kabisa imeandika hicho kitu. Ukiweka hicho kitu lazima uondoe. Ninachoelewa rafiki yangu ni hiki, uelewa wetu ni mdogo sana kuhusu nadhiri. Iko siku moja mtakuja kujifunza. Hicho ndicho ninachokieleza tu pale. Na baadhi yetu wengi wanafikiri nadhiri ni sehemu nzuri zaidi ya kumshawishi Mungu nipate kitu fulani. Ndio maana tunakimbilia kusema hii ni nadhiri, nikipata kazi mshahara wangu wa kwanza tatoa. Lakini muulize vizuri, kwa nini mshahara wako wa kwanza utautoa? Ndipo unagundua haelewi kitu. Sasa unasema nikipata mtoto wa kiume nitakutolea hiki. Kwa nini mtoto wa kiume unamtaka? Hapa ndipo inakuja tu swala zima, mtu anakwambia Bwana nibariki, naenda kwa kazi yako. Kule kwenye biashara pia kuna zaka yako. Kwa hiyo nataka kumwambia Mungu, vikienda shauri yako tutapata hasara wangapi? Kuna lugha moja nasemaga ufugaji wa minyoo ni mbaya sana. Kwa hiyo nataka kumwambia Bwana ni sana, mtu anaenda kumtumikia, anasema Bwana naenda kazini kwako, naomba ulinde sasa familia yangu, mami naenda kwa kazi yako. Kwa hiyo unamwambia Bwana, unajua nimejitoa sana, niko kwako huku sasa, na wewe sasa fanya kitu kule. Amna. Nieleze tu ya kwamba mojawapo ya eneo ambalo halieleweki vizuri ni nadhiri, na siwezi nikale, yani halihitaji kujibu sasa hivi. Ni hivyo tunachokueleza. Linahitaji kabisa kabisa the whole week ili hiki tunachozungumza. Lakini yule anayefanya hivyo, Mungu anajua hajui, amefanya kwa uelewa wake 100%. Mungu anatufahamu vizuri mno, anajua mpaka makusudi yetu na anafanya hata zaidi tunavyoomba kwa sababu ya wema wake. Asante.
Asante mchungaji, labda ujibu swali la ukakasi katika sadaka ya 10%. Zaka inajulikana 10%, Lakini sadaka 10% imekuwa ngumu sana watu kuipokea, na hujalisemea katika semina hizi.
Zaka inasema 1 ya 10, na kwa mara ya kwanza inatajwa kwenye kitabu Mwanzo sura ile ya 28, na ilikuwa ni tukio la Yakobo. Neno zaka lenyewe tu hivyo inamaanisha hesabu kimoja kati ya vitu 10. Na bado ukienda kwenye Biblia anasema nimewapa Walawi zaka, na hawakuwa wengine wowote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya huo utumishi. Kuna watu wanaodhani sadaka haina kiwango. Tulia kidogo. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 14 ameita zaka. Ila kwa sababu mara nyingi sisi tukisoma zaka tunapeleka hii waliokuwa wanapewa Walawi, ndio maana huwa tunachengwa. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 imeita sadaka zaka ya pili. Aya nafikiri kama nitaikumbuka nitaisema, lakini Kumbukumbu la Torati sura ya 14. Na hiyo zaka ya pili utaona wanaokula ni wangapi? Kuna wageni, kuna wanafamilia, kuna Mlawi, kuna yatima, kuna wajane, kuna nani. Sasa unajiuliza, mbona hii zaka alisema ni Walawi pekee? Kwa nini hii zaka wanakula wote hao? Mpaka ukifuatilia unakuta ni sadaka ila ameipa 10%. Ndio maana N.G. White amezungumza kwenye Acts of the Apostles, anasema Mungu ana claim ile 10th, anadai ile 1 ya 10, alafu akaruhusu kama tutafanya sawa na hiyo au zaidi ya hiyo. Ndio maana unaangalia kwa nini hata Waisraeli zaka ilikuwa ivuki ya kwanza, lakini ya pili ilikuwa inaenda juu. Na nimetaja tu hapa, sikusoma moja kwa moja nukuu ambazo Njoto ameeleza walikuwa wanatoa 10%, 10%, baadaye 10%, 15%, baadaye 10% ikaenda 23%. Sadaka ina raise, lakini ina mahali pa kuanzia, na ina mahali pa kuanzia pia inaitwa zaka. Na hiyo ndio N.G. White ameandika, Mungu ametoa huo mpango wa ukarimu endelevu, systematic benevolence, kuwa njia pekee ya kuua moyo wa choyo wa ubinafsi. Hapa tulikuwa na somo maalum, ndio maana sikuingia huko kwenye hayo, lakini kinachozungumzwa mfumo ambao Mungu amedhihirisha kwa kanisa lake, ambao ni zaka na sadaka. Zaka na sadaka vyote vina sehemu ya kuanzia, ila sadaka inaongezeka. Na ndio maana mwingine atakuwa kwenye 20%, lakini mwingine atakuwa 30%, mwingine ataenda 40%. Itategemea uhusiano wake na Mungu. Kwa hiyo sio kwamba Biblia imekaa kimya. Na sio kwamba roho ya unabii imekaa kimya, ameeleza vizuri. Ila kwa nini inaonekana kuwa na mvutano? Moja, ama mafundisho. Mbili, ni ugumu pengine wa moyo wangu, ninaona kama nafilisika. Ama mafundisho ama ugumu wa moyo basi. Kwa hiyo inaweza ikawa ni eneo ambalo kweli linahitaji mafundisho bado katika swala zima la utoaji wa sadaka. Hata hii niliyokuwa nazungumza hapa habari sadaka iombewe ifanye nini, hii ya mchana niliyotoa habari ya korbani na nini, ninakiri kabisa ya kwamba lightning ingelikuwa na muda kwamba nifundishe kabisa sadaka ni nini A mpaka Z, alafu baadaye Mungu aseme bado hakuzitaka, alitaka moyo na vinalenga nini. Na kwa hiyo maswali yanaweza ni halali wawe na maswali kwa sababu sikwenda sana.
Hili sijui kama ni swali au naweza nikasema ni concern kutoka kwa mzee Richard. Tunapata semina za uwakili mara kwa mara, kila mwaka, kwa mwaka mara mbili, lakini anasema utoaji wetu uko pale pale. Ukiangalia asilimia za utoaji hakuna mabadiliko. Je, ni kwa nini?
Yeah, amesema ni shida ya wafundishaji au ni sisi? Nakumbuka alieleza hivyo.
Ni kueleza ya kwamba mtu anaweza akafundisha, anaweza akaimba, anaweza akahubiri, lakini inapokuja kwenye upande wa kutoa sehemu ya vinavyobeba maisha haya, pale ndipo mtihani ulipo. Yaani watu tunaweza tukajaa kanisani hapa tukiimba mpaka kanisa linazima, ila nenda kwenye kusalimisha vinavyobeba uhai wa sasa, ndipo unaona wangapi wanamwamini na wangapi wana maswali na Mungu. Kwa hiyo yawezekana kabisa, kwa sababu ni hiyo ambayo nani alizungumza hapa Damanento wakati ule wa ibada, kwenye kuingiza watu kwenye ibada, alizungumza kwamba nilizungumza vitu vya survival. Dhambi unaposikia wakati wa Nuhu walikula na kunywa, walijenga na kufanya. Nenda wakati wa Lutu walikupanda na kufanya hiki, na uende anavyosema Ezekiel kuhusiana na Sodoma na Gomora. Dhambi mojawapo ilikuwa ni mafanikio na kushiba chakula. Na Yesu amezungumza hiyo kwenye habari ya mpanzi zilizoanguka kwenye miiba. Akazungumza mambo matatu: udanganyifu wa mali, anasa za maisha, alafu lipo la tatu, itafanya wasiivishe kitu. Sikilizeni ndugu zangu, Ibilisi anashughulikia vile vinavyobeba uzima huu wa sasa. Ili uweze kuwa mwaminifu kwenye hivyo, maana yake umekubali kuwa mwaminifu hata kufa. Kwa nini siwezi? Ni hiyo, nikifanya hivi zitapungua, halafu mimi nitasafa, nitapoteza hiki, nitakosa hiki, nitakosa hiki. Kwa hivyo, halafu Mungu anasema leta, uwe mwaminifu. Kwa nini sasa hatoi? Sasa inabaki, unajua Mungu anajua hali yangu. Si kweli, ila maana yake ni kwamba nimekusikia umesema, ila sikuamini kama kweli unaweza kunitegemeza. Kwa hivyo ngoja nijipambanie mwenyewe katika hili. Ndicho alichomwambia Malaki, waambie watu hawa wanakuja mbele zangu kama wengine wajavyo, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Wanaonekana kwenye midomo Mungu ni mwema, lakini napokuja kujisalimisha hata kifo, wanasema nikifa hata uweze kunifufua, hauna uwezo huo. Kwa hiyo hoja yake ya kwanza ni hii, ugumu wangu wa moyo kuhusu Mungu ni nani. Lakini bii yake yaweze ikawa kweli namna ninavyofundisha. Kama nilivyosema, mtu anaamini hivi, kumbe sio maana yake. Anakuwa mwaminifu, lakini baada ya miaka miwili haoni alichoambiwa. Kwa hiyo anakata tamaa, kwa sababu alijengwa kwamba ukiwa mwaminifu kuna maisha ya kiuchumi yatanyanyuka. Sasa amekuwa mwaminifu muda huo wote, kila anachopata anapiga mahesabu vizuri na hamna chochote. Kwa nini asimtilie Mungu maswali, mashaka? Ni kwa sababu ya hatukuwafundisha iliyo kweli. Tulifanya matoleo ya zaka na sadaka kama mchezo wa biko, nipe nikupe. Sasa kama nakupatia halafu unipi, maana yake nini? Kwa hiyo tunafanya kamari na mali za Mungu. Maana amesema ninyi ni mawakili, hicho mlicho nacho ni cha kwangu na wewe mwenyewe ni wa kwangu. Yaani eti leo nimpe 2000 alafu Mungu aseme umenipa, wakati 2000 bado ni ya kwake. Anachotrain pale ni maisha ya uaminifu, kama ninaweza nikamtegemea hata kama ni gharama ya kifo.
Asante. Kuna swali kwamba hatuendi mbinguni kwa kuwa Mwadventista Msabato. Sisi hicho kinachotupeleka mbinguni. Sasa kama sio hivyo, kuna haja gani ya kuwa Mwadventista Msabato?
Hiyo haikuwa kwenye mada zangu, sijui kama unamruhusu, lakini haikuwa kwenye mada.
Nilisema tuna focus kwenye mada ambazo umezifundisha. Kwa kama aliko kwenye mada yako, basi hilo tutaliruka.
Hiyo abaki nalo kwa sababu ili nilijibu hilo linahitaji fundisho.
Asante sana.
Kwa sababu kuna watu ambao siku hizo wameonekana kusema ya kwamba Waadventista, unajua Waadventista. Tena wengine wanasema Waadventista sio waaminifu, usifanye kazi na Waadventista. Ibilisi yuko kazini. Nisikilizeni ndugu zangu wapendwa, labda tu niseme hilo neno comments. Ibilisi yuko kazini kueleza ya kwamba hakuna waaminifu ambao ni Waadventista. Na anaielezaje? Ukifanya kazi na Mwadventista atakuibia, kana kwamba huko nje hakuna wezi. Vijana wa Kiadventista wako namna hii. Maana yake ni kwamba nenda kwa wasio Waadventista. Kwa hiyo kachumbie wasio Waadventista. Sasa hili uende kuna sema, unajua hata kama sio dhehebu hili wote ni bado wanaamini. The devil is at work. Nisikize ndugu zangu, hili kanisa la Waadventista wa Sabato is a remnant church, kanisa la waliosalia la unabii wa Biblia katika kipindi cha wakati wa mwisho. Ila ndani yake kuna watu wenye sifa za Laodikia. Haiwezekani hao wanaoshindwa kuwa waaminifu walifanye kanisa ya kwamba sio kanisa la Mungu la wakati wa mwisho. Kila unayemsikia anasema, oh, usifanye hivi, hawa wako namna hii, ni watu wa kawaida, sio hivi na hivi. No, Sayunique Church ni kanisa maalum, second to none, hakuna jingine. Nisikilize ndugu zangu wapendwa, usimsikilize Ibilisi. Rudi kwenye unabii wa Biblia uangalie vizuri. Hii weakness ya mtu mmoja pale na pale na mtu anayechafua, halijachafuka kanisa, ni yeye ndiye amechafuka. Kwa hiyo linahitajika mafundisho kabisa. Seventh Day Adventist ni nani? Lakini kuliko kusema hawa Adventista tena afadhali aseme Adventista. Hiyo lugha haitoki kwenye nuru itokayo juu, inatoka kwa adui wa msalaba na kanisa la Mungu. Usiitegee sikio.
Asante. Mhubiri 3 fungu la kwanza inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Je, tutajuaje wakati wa Bwana?
Hiyo aya na hilo swali havikubaliani. Wakati wa Bwana ni tofauti na anachozungumza kwenye majira na kusudi na nini. Anazungumzia seasons. Ni sisi kutumia hizo fursa na nyakati hizo. Kwa mfano, ni wakati wa kiangazi, shughuli gani zinaweza zikafanyika wakati wa kiangazi? Wakati wa mvua ni kazi gani naweza nikazifanya? Sio wakati wa mvua mimi nafanya kazi za wakati wa kiangazi. Ndicho anachokieleza pale. Lakini unapokuja mambo ya makusudi ya Mungu au wakati wa Mungu, ukizungumzia wakati wa Mungu, kwa sababu kuna mambo makubwa matatu ya wakati. Kuna kitu tunaita solar, tunasema ni wakati unaotokana na jua, mwendo wa jua, solar system ambayo tunatumia hapa. Lakini kuna ile ambayo tunatumia ambayo inatembea kwenye upande wa atomic time. Atomic time ni pale ambapo vibrations za atoms inafanya ile calculations za seconds and minutes kuwa accurate. It's atomic time. Lakini unapokuja wakati wa Bwana, divine time, sisi ametuambia tu ya kwamba asomae na afahamu. Kwa hiyo makusudi ya Mungu katika kutufunulia mapenzi yake ni kumjua mwanae ili niweze kuokolewa. Lakini yale yanayohusiana na uzima wa sasa ameweka majira, ni sisi kuobserve, sisi kustudy, alafu na kutumia maishani mwetu. Ni kama ambavyo una study ardhi, unajua mbolea, unajua mbegu, unajua nini unafanya. Kwa hiyo kwenye nani pale anazungumzia habari za seasons na nini, lakini anapokuja habari ya wakati wa Bwana, hiyo ni agenda inayohusu wokovu. Kwa hiyo mtu asije akafanya sema wakati wangu hujafika wa mimi kuwa na kiwango hiki cha fedha. Itakuwa ni maisha ya kamari. Nisi nikasema wakati wangu hujafika Bwana. Na siku hizo watu wasema wakati wa Bwana hujafika. Unaweza kuwa unakazana lakini wakati wa Bwana hujafika. Issue ya kiuchumi wa sasa Haihusiani na divine time. Ishu za kiuchumi amesema fanya kazi kwa siku 6 na maarifa na nini, isije ikatumika kwamba ukihangaika kama muda wa Bwana hujafika. Sasa unakuuliza muda wa Bwana, mwisho unaanza kupekua muda wa Bwana unafika lini? Hapana. Kama ni swala la uzima wa sasa, hauhusiani na divine time. Divine time ni swala la wokovu. Ulipofika ukamilifu wa wakati, Kristo alizaliwa, na utakapofika ukamilifu wa wakati, Yesu atarejea mara ya pili. Haya ya uzima wa sasa ni ile nini nifanyeje? Amesema tu, nami nitabariki kazi za mikono yenu.
Asante. Mchungaji, naona muda wetu umeenda sana. Actually tumepitisha muda ambao tulikuwa tumepewa. Tulikuwa tumepangiwa nusu saa, lakini kwa sababu ya uelewa wa watu, ukiona wanafunzi wanauliza maswali, ujue wameelewa. Wangenyamaza tungekuwa na mashaka kwamba labda hawakukuelewa, lakini inaonekana wameelewa na ndio maana maswali ni mengi. Ujibu hili la mwisho tu ili tuweze kufunga kipindi hiki, kwa sababu hili naliona linawagusa vijana walio wengi. Ongelea swala la KUBETI. Ina shida?
KUBETI ni lugha hiyo, lakini ni kamari. Kamari sio mojawapo ya kazi ambazo Mungu amesema nazo ni kazi ya halali. Hapana. Changamoto unayoiona kwenye hilo ni pale wanaposema ile wanasema uwekezaji wa fedha. Sasa kwenye uwekezaji wa fedha ambayo ninaona ambapo mahali ambako wanaifanya ionekane kama uelewa, kama alivyosema baadhi wanaweza wanasema ni hii, naona kama ni KUBETI kama alivyozungumza pale. Ni hili kanisa ni kubwa sana, lina watu wa uchumi sana hapa ndani ya kanisa. Wamewahi kuja kueleza ule uwekezaji wa kifedha ambao una generate income. Wamewahi kufundisha hapa kanisani ili waeleze kwamba mtu amewekeza fedha kwenye mashirika ya fedha, alafu baada ya muda fulani kuna income. Wamewahi kuja kutoa hiyo elimu, ni nini kinachofanyika, hizo hela wanazokuja kumgawia huyu na yule, huyu na yule zinapatikanaje, ili ionekane ni kamari au si kamari.
Sina uhakika mchungaji na hilo, lakini naamini kwenye semina za vijana huwa zinatolewa semina za ujasiriamali. Yawezekana likawa limeelezwa hilo, lakini sina uhakika sana, labda wazee wanaweza kalisemea hilo.
Kwa sababu ninachojua mimi kwa elimu ndogo upande ule ni hii kwamba wanachukua hela wanaziwekeza. Wanaweza wakawekeza kwenye ujenzi, majumba ya biashara. Ni hela hiyo hiyo ambayo watu wametoa. Sasa ile wanapopata ile fedha ndio wanarudisha kwa hawa. Mimi ninachokijua ndicho hicho, ambayo ni tofauti na ile ya betting. Kwa hiyo ndio maana ni vijana ni vizuri wakafahamu, wale watu ambao wamesomea mambo ya fedha ndio muda wao wa kueleza tofauti ya betting na huo uwekezaji wa mashirika ya fedha, ili mtu asije tu muda wote akayaweka yote pamoja akasema ni kamari. Ndio maana natamani sasa wale ambao ni wana specialties zao katika masuala ya kiuchumi ndani ya kanisa hili wapange muda, waelimishe vijana kuna utofauti huo ni upi, betting ni nini na hiki ni nini. Maana ukisema betting ni kwamba kuna gari inatolewa, kwa hiyo unatoa 1,000 alafu unalenga kupata hiyo gari, yeye anakusanya milioni 100, pengine anatoa kodi serikalini, gari inauzwa milioni 15, anapata aliyetoa 1,000 milioni 15, sehemu ya fedha ametoa kodi, inayobaki ni ya kwao. Hicho ndicho kinachozungumzwa upande wa betting. Kwenye uwekaji wa mashirika ya kifedha Ndio watu wataalamu wa fedha watueleze wao system yao ni tofauti au ndio hiyo. Kanisa hili lina watu wao, watu wa fedha, watu wa finance na nini, wawekezaji na nini. Hao nafikiri ni ruhusu tu siku moja watu wa Mungu wapate nafasi hiyo waeleze. Ila swala la kamari liko straight katika nuru ya Bwana. Hatuna kazi inayoshughulikia kamari. Hapana.
Asante. Wazee nafikiri mmelisikia hilo. Limetajwa hata masoko ya hisa, Dar es Salaam Stock Exchange.
Ndio.
Inawezekana uelewa sio mzuri namna gani watu wanawekeza kule na faida inayopatikana. Siku hizi kuna habari za kuwekeza kwenye treasury bills, treasury bonds. Kuna haja ya kuwaelewesha watu ili waweze kuelewa maana yake ni nini na kutofautisha na swala la betting. Vijana ambao wanakaa mahali wanaangalia, wanaanza kubashiri mchezo sijui baina ya Arsenal sijui na nani huko, nani atashinda na atashinda kwa magoli mangapi. Sidhani kama pale kuna uwekezaji wowote ambayo mtu anaufanya tofauti na mashirika ya fedha. Mchungaji, nimekumbushwa hapa swali ambalo litakuwa la mwisho sasa.
Lile la kukopa.
Hilo la kukopa hilo. Naomba uliongee taasisi ya Kisabato.
Na mimi nalikumbuka. Wakati ninazungumza hilo swala nilikuwa ni ile somo ninalosema usiruhusu kila ambacho watu wanasema juu yako. Ilikuwa ndio hilo somo. Na nikaeleza, nikatoa tu mfano kwamba leo kuna watu wanaaminishwa kwamba kama huwezi kukopa huwezi kuendelea kiuchumi. Sasa nilikuwa naeleza kwamba ukisoma Biblia sio kanuni ya kiuchumi ile kwamba mojawapo ya kanuni ya kiuchumi ni kwamba uwe unakopa. Badala yake Biblia inaeleza kukopa unakuwa mtumwa. Kwa hivyo nikawa naeleza ya kwamba kama mtu anakopa imetokea kwake kwamba ni emergency anakopa, lakini sio kanuni ya uchumi. Ni vizuri ujue tofauti hiyo, maana mpaka watu wameaminishwa usipokopa bwana huwezi kuendelea kiuchumi. Hapana, hatuna hiyo kanuni. Badala yake inatupeleka pabaya, inaathiri mpaka uhusiano wetu na Mungu. Sasa anasema je, taasisi ukizungumzia za kanisa zina miongozo, ili kanisa lina sera, lina policy. Inapokuja juu ya taasisi ya kanisa la Waadventista wa Sabato kuna miongozo. Asante.
Asante sana mchungaji. Nashukuru sana washiriki kwa maswali ambayo mmeuliza. Ni mengi, lakini tatizo ni kwamba muda haututoshi. Lakini tukiwa na semina nyingine kama hizi na kuendelea kujifunza, mchungaji amesema tuwe kama Waberoya wa kuangalia maandiko na kuyachunguza, na majibu tunaweza kuyapata kutoka kwenye maandiko. Kwa nashukuru sana, na huyu utakuwa ndio mwisho wa kipindi hiki chetu cha maswali na majibu. Kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kujibiwa maswali yao au kuuliza, basi Bwana wabariki, msikate tamaa. Wakati mwingine mtakapofikia mtabahatika kuuliza hayo maswali, lakini pia kwa kuchunguza maandiko. Sasa mchungaji, sidhani kama utapata nafasi tena ya kuja hapa mbele baada ya hapa. Kwa nikuombe kwa kufunga kipindi hiki utatuletea ombi, lakini baada ya mzee wetu wa idara kusema neno. Karibu mzee.
Jamani, mnasemaje kwa mchungaji? Pastor Semba, asante sana, japo mimi nipigwa pini swali langu, basi tutakutania huko ndani. Tunashukuru sana, tumekuwa na wakati mzuri kwa juma zima kuanzia Jumamosi iliyopita. Mungu akubariki sana. Kitu ambacho nimegundua ni kwamba inapokuja masuala ya uwakili kuna mambo mengi, kuna maswali mengi ambayo tunatakiwa tujifunze au yanahitaji kujibiwa. Pastor amesema kuna vitu hapa tuendelee kusoma. Sasa changamoto inakuja pia sisi kwenye idara ya uwakili tunatakiwa tuandae vipindi mara kwa mara ambavyo vitatupatia fursa hii ya kuweza kujadili na kupeana uelewa katika masuala mbalimbali ya uwakili. Lakini pia nipeleke jambo hili kwa idara ya uwakili pamoja na ATAPE. Kumeongewa hapa masuala ya uwekezaji. ATAPE na uwakili, hiyo ndio kazi yenu. Aliyeuliza swali uliona kwamba amechanganya vitu vingi. Ameongea mambo ya betting, Ameongea mambo ya hisa, ameongea mambo ya bond na vitu vingine. Vyote hivi vina principles zake. Tukiviongea tu hivi kwa haraka haraka unaweza kuona kama kuna changamoto fulani. Lakini nadhani wakati umefika hata hapa mkishirikiana na wakili muweze kuandaa semina hizi. Kanisa hili tuna bankers wako hapa ambao ndo kazi zao mara kwa mara wanakuja maofisini na sehemu zingine kutufundisha au kutuelimisha kuhusiana na haya mambo ya uwekezaji. Kwa hiyo tuichukue hii kama jambo moja la muhimu sana ambalo tunatakiwa tulifanye kwa ajili ya kanisa letu, na itatusaidia pia sisi wote na hata itasaidia vijana wetu. Nichukue fursa ya pekee sana kumkaribisha mzee wa kwanza kwa niaba ya mchungaji wa kanisa afike hapa mbele ili aweze kutoa neno la shukrani na baadaye atatuongoza katika kufunga kipindi hiki ili tumalize, turuhusu sasa graduation ya watoto wetu iweze kuendelea. Karibu mzee Adam.
Asante sana mzee Manento. Asante Pastor. Labda kabla sijatoa shukrani za kanisa, kuna kitu Pastor kimeulizwa hapa ambacho yule jamaa aliuliza mambo ya betting na mambo ya uwekezaji, akagusia kitu forex. Nilikuwa nanong'ona na Manento pale. Vijana wengi wanafanya mambo ya forex sasa hivi, ambayo forex ukiangalia huitofautishi sana na betting. Maana ni mambo ya kubashiri ambayo nafikiri kwa mujibu wa maelezo ambayo tumeyapata hapa, Wakristo tusingepaswa kujihusisha nayo. Yanaenda na mambo ya kubahatisha. Sisi ni watu wa neno, sio watu kubahatisha. Tunaishi na miongozo na Biblia ndio mwongozo wetu. Sasa nifanye ambacho nimetumwa kufanya hapa. Pastor Semba, tunashukuru sana. Sisi kama familia ya kanisa la Magomeni tumebarikiwa sana na huduma yako. Pastor alikuja hapa tangu Jumamosi mchana, amekuwa hapa Jumamosi, alikuwa hapa Jumapili jioni, na amekuwa nasi kuanzia Jumatatu mpaka jana mara mbili, kila siku asubuhi, kila siku jioni. Na leo amehitimisha asubuhi na jioni hii tena. Wana Magomeni tumebarikiwa sana kwa huduma yako mchungaji. Mungu akubariki sana. Tumeona wiki hii hata kwenye wanaofuatilia vipindi vya mtandaoni ili dabo kuonyesha kwamba watu wana kiu na kupata masomo haya. Kikawaida ile sunrise asubuhi mnapomaliza siku jioni wanakuwa wamefuatilia watu kama 500 mpaka 600, lakini wiki hii walikuwa watu zaidi ya 1000 waliokuwa wanafuatilia masomo yale. Kwa hiyo unaona kwamba imeenda mbali sana na ni ishara kwamba watu wa Mungu bado wanatamani kuendelea kulishwa na Bwana amekutumia kwa namna ya pekee sana. Mungu akubariki Pastor Semba. Nione sasa mikono ya washiriki ambao kwanza wanamwombea baraka mchungaji na wanatuma salamu popote atakapokwenda baada ya hapa, basi apeleke salamu zetu watu wa Magomeni. Nione mikono yao ikienda juu. Mchungaji, hizo ni salamu zetu, tafadhali zipokee, na utakapokwenda popote pale peleka salamu zetu hizo. Mungu akubariki sana. Tunajifunza. Pastor Semba ni mchungaji ambaye anafahamu mambo kwa kina na wa aina yake sio wengi. Jamani, kweli si kweli? Si wengi, karama tumetofautiana. Kwa hiyo mchungaji, tumebarikiwa sana. Tukikuita tena Magomeni, tafadhali uje kutuhudumia, kwa sababu tunabarikiwa sana na huduma ambayo Mungu anaifanya kupitia kwako. Mungu akubariki sana. Nitawaalika nyote tusimame. Tuimbe wimbo namba 3, beti moja na chorus. Baada ya hapo mchungaji atatupatia ombi la baraka. Tutakuwa tumehitimisha kipindi hiki na program ya watoto kuingia rasmi kuanza kama ambavyo imepangwa. Kama kuna kiongozi wa nyimbo tuongoze wimbo namba 3. Tuimbe wimbo wote. Baada hapo pastor ataomba na kukaribisha kipindi kinachofuatia. Karibuni sana viongozi wa nyimbo.
Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu, aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele. Msifu, msifu, dunia sikia, msifu, msifu, watu wafurahi, na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo Yote.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa kutuhudumia kwa uzima wa sasa na uzima wa milele. Umetutia moyo tulipokuwa tumekata tamaa, ili tuendelee kukutumikia kwa furaha. Uliganga majeraha yetu tulipojeruhika, nasi tumeona hisopo, ukitufunga makovu, maumivu kupitia neno lako na huduma ya Roho Mtakatifu. Pale tulipoanguka katika kutokukutegemea, kutokukuamini, Mungu wetu umerejesha tena tumaini la kweli, nasi tumeiona nuru yako. Umeinua kiwango cha ufahamu wetu, tukajua hakika maisha ya mafanikio kwa watoto wako wakati huu wa mwisho. Umetubariki katika fursa za sala, fursa za dua pamoja na maombezi, na wewe umekuwa wimbo wetu. Kanisa hili la watu wako unaowapenda, uliowanunua kwa damu yako mwenyewe, umewawekea viongozi na wasimamizi chini yako, ili wawape watoto wako chakula kwa wakati wake. Bariki juhudi zao, uongozi wao na kujitoa kwao. Kanisa hili, waumini katika familia mbalimbali, hebu ukazidi kujitukuza kwa maisha yao kwa wakati huu wa mwisho. Yale yanayohusu mahitaji yao kwa uzima wa sasa, wewe unajua na unatoa zaidi tunavyozungumza nawe. Mahitaji ya mahusiano kati yetu na wewe, hayo unayapenda na umeyakusudia kuwa hivyo kwa umilele zote. Sasa uwabariki ndani ya masaa haya matakatifu jioni hii, uwabariki kwa ajili ya jina lako na wokovu wa watoto wako. Amani ya Bwana iwe nanyi utokapo na mwingiapo, mketipo na mlalapo, sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amina.